Tayari kufungua msimu mpya wa mwaka wa fedha 2020 2021, na kama mnavyofahamu bajeti mpya ya serikali iliyopitishwa bungeni ya bilioni 468, na bajeti hii itatuwezesha kulipia wanafunzi wapya wasiopungua 50,000. Kwa hiyo katika mwaka huu unaoanza wa masomo utakaoanza baadaye katika Novemba, tutakuwa na wanafunzi wapya 50,000 na ambao itafanya jumla ya wanafunzi wote wanaosoma kama takriban 125,000. Yaani hawa ndio wanafunzi ambao wanalipiwa na bajeti ya bilioni 468 iliyopiwa na serikali. Kwa hivyo mtaona kwamba kila mwaka idadi ya wanafunzi inaongezeka. Wanafunzi wapya mwaka jana walikuwa 45,000, sasa hivi wamekuwa hawatopungua 50,000. Na mwaka huu budget iliyopitishwa ni bilioni 468, imeongezeka kutoka bilioni 450. Kwa hivyo unaona jinsi ambavyo budget katika kipindi cha miaka 4 mfululizo na mwaka wa tano inaongezeka, na sasa itafanya karibu jumla ya investment, uwekezaji katika kulipia wanafunzi kufikia takriban trilioni 2.6. Yaani ukichukua zile za kuanzia mwaka 2015 mpaka sasa mpaka mwaka huu tunapomaliza miaka 5 zitafikia hapo, ambayo kusema kweli ni uwekezaji mkubwa sana katika kusomesha wanafunzi. Lakini vile vile ukusanyaji umekuwa ukiongezeka sana. News ni kwamba hata mwaka huu uliokwisha Juni tarehe 30 tumekusanya mikopo iliyoiva inayofikia bilioni 192. Pia mtaona kwamba ili ongezeko ni kubwa sana kutoka ongezeko la wastani wa bilioni 30 2014 15 mpaka kufikia bilioni 192. Maanake nini? Maanake ni kwamba kadri tunavyokusanya pesa nyingi ndivyo ambavyo serikali inakuwa na uwezo mkubwa wa kusomesha wanafunzi wengi zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana wanaorejesha mikopo, tunashukuru sana waajiri ambao wana kwa kiasi kikubwa wanatusaidia kuchukua kurejesha mikopo ya wale wanufaika, lakini hata wanufaika binafsi ambao nao wapo katika kundi hili ambao wamekuwa wazalendo na kurejesha mikopo ambayo waliokopa siku za nyuma ambayo ndio tunayoitumia katika kusomesha wanafunzi wengine.